My people, this is Director J kama kawaida, na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Asanteni sana guys for all of your support, love and everything. We really do appreciate, we really do thank each and every one of you manzi. Tunashukuru sana. Nimeitwa hapa tena. Tumetoka kuweka pingu Ezekiel leo. Basi, unajua mimi nakusumbuaga sana. Eh? How is the feeling? Amekwambia nini?
Unajua nimeenda kumwona pale saa 9. Hey, jamaa bado. Lakini ile njia amenyenyekea, ako sawa.
Ako sawa?
Ako sawa, amenyenyekea. Ndio hata ameita kutoka pale akakuja kufisha OCS. Yeye analia sana.
Ametulia?
Ametulia mbaya sana.
Leo analala huko.
Analala huko leo.
Leo acha alale huko.
Na sasa shida ni mbaya kumenyesha leo. Kumenyesha. Sasa vile kumenyesha, kajibaridi na umbu.
Ni mzuri.
Amevalia shati peke yake.
Iko sawa. Hiyo mimi naona iko sawa. At least kesho atakuwa atajirudisha to be another person. Anyway, tuachane na mambo na Ezekiel. Umeniambia kuna maneno noma noma moto moto zimekuja huko. Hebu niambie.
Leo mchana mchana hivi nimepata simu toka kwa Mama Zawadi.
Kabla uende huko kwa Ezekiel.
Kabla niende. Nikiwa nataka kuingia kwa gari niende kwa Ezekiel ndio nilipata simu. Na sometimes nili-ignore, sikuichukua. Kwa sababu nataka kufungua magari zingine ndio nataka kupita niharakisha haraka nitoke hapo. Lakini mwisho nikaichukua kama niko ndani ya gari nikielekea. Akaniambia nataka kuniona leo. Na ajabu ni kwamba wanataka kuniona na mume wake. So mimi nilikasifu hilo jina, nataka kukuona na mume wangu. Sikusikia vizuri. Mama Zawadi na Baba Gift. Sikusikia vizuri. Lakini kwa sababu mtu akatai anachoitiwa, anakataa, mtu akatai mwito, anakataa kile anachoambiwa ama nakikubali. So mwito wake sikukataa. Nikamwambia basi nipe kitu masaa mawili matatu hivi. Kitu kama 30 minutes anapiga tena. Kaambia nikwambia masaa mawili. Kitu 1 hour anapiga tena. Sasa nikaona hii kitu ni kama kiko serious. Acha nimruhusu akuje. Na nikamruhusu nikamwambia basi jiandae uje niambie shida yako iko wapi. Yes. Sasa najua yani nikimsikiza vizuri najua ametoka hapa kama wanasema account lazima ifunguliwe, kila mtu akule share yake.
Kuna maneno mengi pastor yametokea tangu kutoka hapa. Mother in law alikuja. Unajua hivyo?
Sijashika hiyo.
Haya ya ya. Akapeleka jamaa vibaya.
Sasa mother in law upande upi wa Baba Gift.
Mother in law wa Baba Gift? Baba Gift anaitangwa Albanas. Sijui kama unajuanga jina yake original. Sasa mama ya Albanas mwenyewe alikuja hapa, ai ni mkali. But ako hivi.
Ako straight.
She's a very very wonderful and grateful woman. Akisema hivi kwa sababu alisema kumbe wazazi hawakujua huyu mwingine.
Hawako najua Mama Zawadi. Wanajua Mama Gift.
Na unakumbuka sijui kama alikuwa hapa akisema alimtolea mahari. So hata mzazi anataka kujua hiyo mahari ni akina nani hao walienda nao kama wazazi. Juu hawakuenda na wazazi real. Kama alienda kutoa mahari, kama si hivyo hakutoa, ilikuwa tu uongo. Unaona? Unajua Mama Zawadi ni Muganda.
Yes, Mama Zawadi ni Muganda.
Sasa kuna maofisa wameleta shida. Anafaa deportiwe.
Wa immigration? Sasa hapo ndio baba. Hapo ndio baba ya sasa.
Sasa ukiona
Kwa hivyo huyo mama ako Kenya illegally. Kile kitu anatafuta apate mume ashikilie, wafunganishwe harusi na yeye. Wakifunganishwa sasa amepata ile citizenship through marriage.
Sasa hiyo nafikiri ni hiyo, lakini ako na vitu mingi. Okay, sasa yeye ndo amekuita ama wamekuita wote wawili?
Yeye ndiye ameniambia, lakini yeye anataka aje na mume wake.
Aje na mume wake.
Yes, yeye anataka hivyo.
Na amesikia amekwambia ni kama niko included mimi.
Yeye hajalitaja kabisa.
Kwa hivyo kuna Hawezi nipata hapa alete nini, alete my issues.
Okay, kama atasema hakuhitaji katika hiki kikao, hamna shida, huyu utatoka tu, mwachie kikao aketi tu nimsikize.
Kwa sababu jana nimekuwa na yeye na amenipeleka mbio.
Mama Zawadi.
Kwake kwanza, kwake sasa. Baba Zawadi mwenyewe juzi tulikuwa kwa sister ya Baba Zawadi, kwa sister ya Albanas. Hapo ndo mamake anaishi, anakaa, ako huku Nairobi. So alikataa kwenda kwa Albanas kwa Mama Gift kwa sababu alisema hataki madharau, hataki kuaibishwa aibishwa.
Oh, ataenda pale wamwaibishe.
Sasa vile tulikuwa na yeye huko, mama ya Albanas alikasirika akacharaza huyo jamaa. Huyu mzee huyu aliwekelewa aliweka vibaya sana.
Huyu Baba Gift alichapwa na mamake.
Pia mimi alinipeleka mbio, alinitwanga, si mama, huyu jamaa. Hiyo ni juzi sasa.
Sasa aliadhibiwa, akaona sasa naye amalizie kwa pole.
Sasa asante. Sasa after hapo jana akanipigia simu. Akaniambia yani yeye ni kama anasikia amechoka na hii maisha, kulaumiwa kila mahali, kugombanishwa, kutukanwa, kufanya nini. Akanialika kwake hapo kwa Kamacha. Tunaita Kamacha, hiyo ndo nilipata ameseviwa hivyo. Kamacha. Anasikia sijui anaitangwa nani, sijui Mama Zawadi huyo. So after ameniita hapo jana, mimi nilienda, akaongea. Alikuwa mpole, alikuwa mzuri, akaongea. Shida iliingia wakati yako Kamacha aliingia. We. Vurugu, waya, sijui nini, ya nini. Huyu naita watu wa media kwangu, nakuja kuoneshana vitu zangu, sijui kwa TV, sijui nini.
Lakini huyo mama ni mkali.
Akasichana.
Kakali yako.
Unajua hata kama vile umesema pastor ati anatafuta mume wa kujifunga ndoa ndo wapate ile citizenship, at least mtu anakuwa huwa na low temper yake, huwa na low ego yake. Ako juu, ako juu. Hata unajua nilitembelea kazi ya mama Gift. That woman ako na bidii. Zile mashine za ice ako nazo. Ai, mashine zile za sijui million na ako na bidii, anazieka hivi. I think nita play that videos nikuonyeshe.
That's good.
Yani ako
Lakini unaona ukali wa huyu mama si eti ukali wake. Huyu mmemwita kama cha Mama Zawadi. Huo si ukali wake. Yeye ukimwangalia vizuri si mkali, ila tu anataka atie uoga kwa watu. Wajua simba si mkali. Simba unaweza muua simba wewe peke yako. Lakini ngurumo ya simba na kutembea kwake unamuogopa tu. Sasa huyu mama anataka aogopewe tu, akipiga wa Baba Gift anaingia line. Sasa hiyo ndiyo anataka kuweka vitisho, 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 vitisho. Akiingia kwa nyumba bado vile vitisho vitakuwa vinasimama hapo. Leo ukimwangalia huyo mama, oh mama, hata kama anang'ang'ania ndoa, anataka ndoa, lakini kwa ndoa yeye hayupo kabisa.
Ako kasichana.
Yako kasichana. Tena hana heshima ya Kiganda. Hata kama yeye ni Mganda, hana heshima ya Kiganda.
Sina hiyo Wewe umeenda uka preach, ukaenda huko prison za huko.
Mimi nimeenda prisons za huko, nikawatembelea wafungwa huko, wa mama kwa waume, nimeenda makanisani mwao pale, hata wakileta maji ya kunywa pale mbele. Yani wanapiga goti ndio wakupe maji. Lakini yeye amesimama mzima mzima tu na akili zake zote hivyo. Sijasema anafanya vibaya ama wale wanafanya vibaya, lakini heshima ya Kiganda huyu hana. Huyu hana. Angekuwa na ile heshima ya Kiganda, angekuwa amemngoa kitambo sana huyo Baba Gift. Amempotosha kitambo sana.
Kwa hivyo wa Uganda wako na heshima yao tofauti.
Waganda wako na heshima ya hali ya juu sana.
Wanawake wao.
Kuanzia mtoto wa kike, kuanzia udogo wake mpaka azeeke awe mtu mkubwa. Wanamheshimu.
Niko na mafans wangu pale wa Uganda. Kwa hivyo niwapongeze sana wanawake wao.
Wanawake wa Waganda wako na ile heshima ya mke wa Abrahamu.
Sara.
Sara. Sara amemheshimu mume wake akimuita my lord. My lord. Bwanangu.
Mume wangu.
Mpaka kifo chake.
Amekufa akimuita mume wake my lord. Bwanangu, bwana, bwana. So, yani wanajua kunyenyekea. Na ni kitu walitrainiwa, si eti ni kitu ambayo anakuja kujifunzia hapa juu. Ni kitu wametrainiwa. Ni kama uende Tanzania. Tanzania huwezi amkuwa mdogo wako. Mdogo wako ndiye anakuwa mkuu. Shikamoo. Kama ni shikamoo baba.
Marahaba.
Shikamoo bibi. Hao sasa kwetu hapa kwetu.
Ni aje pastor?
Mambo.
Ni aje mkuu?
Hiyo hata hiyo mkuu alipo. Tanzania ndio mkuu lipo. Hapa Kenya ni vile linataka kuingia sasa. Lakini linaingia kama lina nguvu.
Imeingia kama dharau, imeingia mkuu ndugu yangu. Yaani mkuu wangu.
So ukitazama watu wawili, huyo mzee Baba Gift anapotea. Anapotea.
Why?
Naye angekuwa mtu mzuri, angejua nini ambacho anachokitafuta, angerudi kwa mke wake.
Okay, acha tuseme pastor, wewe unajua, wewe umeona mengi. Niko sure pia umeng'ang'ana, umefikisha Ezekiel vile imefika saa hizi, na wengi wengi wao wenye hawajaonekana kwa kamera, hii nayo pia iko tu, iko kwako. Ni wewe ujue venye utahandle kuona, kwa sababu nikiangalia Mama Gift na Baba Gift haijaenda sana mpaka kama Rose na Ezekiel. I think Mama Gift still anatambua bwana yake. Ako na ile heshima, kwa sababu wakati wowote akiongea anamuita mume wangu, mume wangu, kumaanisha hajaweka ile hatred ndani. Sidhani kama ameiweka. Sijui, that is according to mimi vile naona. Kwa sababu unajua kuna wakati Rose ilifika mahali kwa sababu ya Ezekiel kumtusi ng'ombe nini kila wakati, yeye akakuwa hata hawezi muita mume wake, hawezi nini. So I think tunaweza rekebisha hii, ama unaweza ng'ang'ana kabla haijaenda sana. Tuone vile hii mimi na support hiyo wakirudia.
Unaona hii ya nani Mama Gift na Baba Gift, hao watu hata hawana shida. Ukiwaangalia vizuri tu hivi hawana shida. Baba Gift amefuta tu kando kidogo sana na kakasichana. Na kakasichana yale mapenzi yaliyo Baba Gift alipewa.
Niruhusu niekelee hii hapa.
Haina shida. Haya mapenzi Baba Gift aliyopewa kutoka kwa Mama Zawadi, yani hayajakolea bado. Hayajakolea. Na ukimwangalia Mama Gift hata kama yeye anaona mume wake haleti vizuri, mali kimali amerudi chini, bado hanamtambua. Na ukiona mtu anatambua mume wake na bado kimapato amerudi chini, sasa huyo ni mke. Yule mke anasema mimi hata ukiwa namna gani nitakulisha. Huyo ni mke. Huyo ni mke. Yaani sasa huyo ndiye mke ambaye amefanya nini? Ameelewa Biblia ni nini. Sasa Biblia inasema Adamu anaambiwa nitakupa msaidizi. Inamaanisha ya kwamba what you are doing, I'll give you somebody to support you doing, do it more better. Yeah. So she's not coming aje anza kufanya vituko zake. Anakuja kama you are sasa, kama wewe. In fact kama wewe umepatiwa msaidizi. Bella mara nyingi namuonanga ako nyuma ya kamera. Yaani anasaidia ile kazi ambayo unaifanya. Sasa huyu ndiye mke huyo. Huyu ndiye mke huyo. Kimpata mke ambaye hasapoti ile kazi ambayo unayoifanya, haisapoti kabisa kabisa, kuna fikra ameziweka mahali pengine. Kwa kuwa hata Biblia inasema mahali hazina yako ilipo, hapo ndipo moyo wako upo.
Kweli.
Kabisa.
Pastor, nafikiri huyu msichana maybe alikuwa mbali na tumefungua kamera. Si tuzima in case akifika tunini, kwa sababu tutapiga story hapa ama namna gani? Tumeongea sana.
Kwanza ndio tunaweza zima.
Ama mimi nijitoe?
No. Okay. Ni heri akuje akupate, akikupata akatae, kuliko yeye akuja akupate haupo, alafu ndio uje kuketi. So huyo mama ukimwangalia ni mama anaelewa nini anafanya, lakini huyo mwingine naye anaelewa ni nini anakifanya, but she's there to subtract.
She's not there to add.
No, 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 she's there to subtract.
Niliona kitu kingine pastor, kalikuwa kanakaa ka funny funny. Ati mwanamke akija Anapanua. Mwanamke amebarikiwa kupanua.
Mhm.
Ukimwekea biashara anapanua.
Aha.
Ukimpatia tuseme umempea gari moja anapanua yanakuwa magari mengi.
Aha. Aha.
Yaani mwanamke ni kupanua kila kitu, yani kupanua business.
Yes. Aha.
Yeah.
Okay, hicho kitu kiko kwa Biblia. Mungu hajamuumba mwanamke to produce. No. Mwanamke kazi yake is to nurture. Mfano, chochote kile ambacho mwanamke amekibeba, si vibaya kwa kusema hivyo, lakini chochote mwanamke amekibeba. Karibu, ingia.
Hodi. Hello, Pastor. Yaani wewe kijana huwezi tulia pale. Yaani kila kona kwenye naenda nakupata.
Si ndio mimi niko hapa. Karibu. Karibu kiti.
Nifungie mlango vizuri basi mama. Hivyo, asante.
Yaani huyu kijana huwezi tulia tu mahali pamoja.
Karibu kiti.
Si haina.
Shida yake inakuanga ni gani?
Kwani kuna ubaya gani?
Lazima. Kwani umeambiwa pia nakuja huko ndio nifuate?
Kuna ubaya? Kunipata hapa.
Pastor.
Sema mama.
Habari ya masiku?
Salama kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Mimi naendelea mzuri.
Karibu sana.
Nimeshukuru kwa kukupata.
Mina.
Huko nje kunakaa kubaya.
Kiaje?
Kumenyesha sana huku kwenu.
Ah, acha kunyesha.
Kumejaa matope.
Baraka hizo.
Hizo ni baraka.
Hizo baraka hizo.
Nimetoka tu kighafla hata sikuwa najua kama kuko hivyo.
Eh.
Huko kwetu at least si kubaya sana kama hivi.
Mimi nilipokea simu yako kaniambia unakuja huku. Na nikasema sitoki. Nitakusubiri mpaka uje.
Nilikuwa nakuja lakini sasa penye nimepata huyu hapa.
Eh.
Hata nimeboeka.
Umeboeka. Eh. Wewe unafanya shopping wapi? Kwa supermarket ama kwa duka?
Mimi ni kwa supermarket.
Kwa supermarket. Unapoenda kwa supermarket unataka ufanye shopping peke yako ama na watu wengine?
Pastor, acha tu nikwambie hata huyu kijana penye sio kwa nini, hapana.
Ah, mimi sijakuuliza mambo ya kijana. Mimi nimekuuliza yangu, nijibu ndio ama la.
Pastor, ninajua tu vizuri, najua tu Nikiingia nipate mtu mwenye naona tu hata niudhi, heri nitoke niende hata ningojea akimalizana nitaingia.
Eh. Eh.
Kwa hivyo hata chochote imenileta.
Sasa na mimi nataka nikwambie hivi, hii ofisi yangu inahudumia wote. Wazuri kwako, wabaya kwako, hao wote kwangu ni wazuri. Na mimi nawahudumia wote.
Haina shida.
Ila tu yule atakayeniletea dharau, hasa ndiye sitamhudumia. Lakini mimi napenda kuhudumia wote.
Sasa basi juu mimi yenyewe akiwa hapa hatutaelewana na nimekuja kivyangu, niko labda na issue zangu na issue zangu leo sio zake na mimi ni issue zangu leo ni zangu na wewe. Kwa hivyo either nimewache mmalizane ama tupe nafasi kama ataweza kutupea nafasi, lakini juu nimempata naweza wawacha ninyi mmaliza.
Yeye haja request for appointment. Wewe ndio ume request.
Oh, at least.
It was accepted.
Asante.
So kama huyu ndiye shida yako, Director J, yani huyu kwangu
Enda tu, enda ngoje huko.
Yeah.
na wewe kwangu ni watu wa maana sana, lakini yaliyomo ndani mwenu ndio tofauti, so yanafaa kuwa dealt differently.
Kweli.
So naomba kama unaona huyu ndiye shida, tutamruhusu wewe toka tu taratibu, naenda tu kwa kamera zako.
Mimi kwangu ni shida sana. Aenda tu acha kamera tena amekuja baada ya kamera hapa.
Lakini kabla hujaenda, acha niweke masharti. Acha niweke masharti.
Hata tu nikwambie mimi by the way umekuja hapa biashara zako sawa? Na hapa nimekuja biashara za hujui nini imenileta hapa sawa? Kwa hivyo kama bado nataka kwa makamera zako, utangojea mimi nimalizane ufanye makamera zako.
Sasa hapa ndio nataka unisikize. Ndio maana nimemwambia keti. Wewe kaa kwa zile kamera zako. Hatujakataa. Ni kazi yako ambayo umebobea.
Hata nimechoka, mimi hata nimechoka na kelele za huyu kijana.
Wewe
Yaani nimechoka.
si unipe nafasi niongee nimalize vile hata tulikupatia nafasi.
Sawa pastor.
Sasa wewe keti, nena pamoja nami. Kama hizo kamera zote ziko on. Lakini ikiwa kuna jambo ambalo ndani mwalo nitalichunguza nipate ni kitu kiko secret ambacho hakifai kuingia kwa social media, hakifai kuwekwa. Na hii usiweke chochote kwa social media kabla sijakiona, sijaenda through. Nikione, nione kiko sawa ama kiko sawa. Ndio uweke.
Lakini pastor nikuulize, lazima kama nimekuja kukuona ama mtu amekuja kukuona lazima mambo uiweke kwa social media?
Si lazima, si lazima tuweke kwa social media, si lazima.
Sawa basi sasa mimi nimekuja. Oh, sawa basi juu mimi by the way sija.
Lakini hiki ndicho kitu ambacho mimi nasema.
Ikiwa kitanisaidia kwa ukumbusho baadaye, kwa sababu wewe umenipigia ukasema unakuja na mume wako, na mume wako simuoni, umekuja peke yako.
Aya, by the way, tukawa tunakuja.
Sasa kwa sababu umekuja peke yako, mwekee mume wako, atakuja kuona nini tumeongea.
Baba Zawadi hata nilikuwa anakuja, mimi nimemwacha, nimepitia kwanza kuchukua vitu zenye nilikuwa nafaa kuchukua, nimepitia pahali na alikuwa anangoja msichana, juu msichana alikuwa ametoka, pia alikuwa ameenda kufanya shopping. Sasa ni kama yeye ndiye alikuwa amebaki na mtoto. So mimi venye nimetoka, hata nilikuwa natarajia nitampata wapi?
Hapa.
Juu nilikuwa nimemwambia mwenye atatangulia ni saa, but najua hata atakaa sana. Kama hajafika hatakaa sana.
Lakini kwa ubora naomba turuhusu tu kamera iwekwe.
Haina shida.
Lakini hata iweka kabla mimi.
Haina shida, lakini bora mimi asinifanyie zile madharau zenye amezoea kwenda akinifanyia. Na mimi by the way sikuwa nimekualika hapa, lakini juu ni kwa pastor, mimi sina uwezo wa kutoa wapi hapa kwa pastor. Sijui nini amekuleta, na mimi nimekuja hapa kivu yangu. Kwa hivyo ufanye ile mambo yenye imekuleta, na mambo yangu uniwachie. Kama kuna mengi unataka kwangu, sijana ulinitafuta paka kwangu. So kama kuna mambo mengi unataka tena kwangu, mimi utanipata kwenye utanipa. Lakini hapa mimi leo nimekuja kutembelea mtumishi wa Mungu. Na leo sitaki vurugu tafadhali mama. Sitaki vurugu, usinigotee na sitaki salamu zako.
Sawa sawa
Sitaki vurugu zako.
sawa sawa. Haya.
Asante kwa kutii.
Haya.
Sasa Mama Zawadi, ulinipigia ukaniambia unataka kuja na jambo nataka kuniongelesha.
Yes, pastor.
Kisha ukasema unakuja na mume wako, lakini wewe ndio ulipigwa ukasema unakuja. Sasa mume wako ilikuwa ni kama anakusindikiza ama hata yako na lake.
Aya, nimekuja.
Sasa naomba tu twende straight kwa topic.
Si kawaida huwa tunakaa chini, tunazungumza. So tulizungumza, nikaona ni vyema. By then nikaamua tu niambie Baba Zawadi nataka kukuona. Juu last time by the mwisho wangu tulikuwa hapa. Hatukuwa na picha nzuri yenye ambayo niliwacha hapa. Na ni juu ya huyu kijana zile mambo zenye ambazo zilikuwa zilipatikana hapa. So juu ya hii harakati ikawa hata mimi kwa roho yangu sikufurahia kama mtu mzima zile mambo zenye ambazo nilionyesha mtumishi wa Mungu. Anyway, hiyo nasema ni pole kwa yote yenye ilikuwa hiyo siku. Vurugu lazima zingetokezea. Unajua sasa sisi kama wanawake mkipatikana mahali pamoja, unajua kila mtu lazima anajigamba yeye. So lazima kungekuwa na hiyo nini. But yote nilikaa chini, nikawaza, nikaona sikuona kama nilifanya mzuri. Sikuona kama nilifanya mzuri. Ingawa sikuwa na namba yako. So kuna mambo imekuja baada ikitufuata tangu tutoka hapa. Kumekuwa na mambo mengi imekuja ikitufuata. So mimi nikakaa hivi usiku ya leo kuamkia leo nikaona ni